Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, it's another beautiful day, another beautiful time. Kwa mara nyingine tena, ladies and gentlemen, hatuna budi kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena hapa hapa ndani ya chemba nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndo mahala pake kwenye MIC, I mean mic, nimesimama mtu mzima mwenyewe leo hii, Middle Simba MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ, that's my name. Siku ya jana tarehe 23 mwezi Aprili mwaka 2019, nguli muziki wa Bongo Flava Diamondplatnumz amefanya interview moja kali sana, interview moja kinyamwezi sana, naweza kuita interview ya mwaka hii. Amefanya kwenye kipindi cha Block 89 katika redio yake au station yake ya redio ya Wasafi FM 88.9 au wazungu wanasema 88.9. So ilikuwa ni interview moja kali sana, interview moja ambayo imefuatiliwa na maelfu ya watu, mpaka Zari the Boss Lady kutoka huko nchini Afrika Kusini pia naye alikuwa akiifuatilia. So unaweza ukaona ukubwa wa hiyo interview. Yani Zari the Boss Lady akiwa huko nchini Afrika Kusini amerushiwa kijembe then kikampata na akajibu on time kabisa. So ilikuwa ni interview moja ya kibabe kupita maelezo. Mbali na mambo ambayo ameongea Diamondplatnumz mule ndani, kama swala la Richmavoko kwamba anaomba arudi WCB Wasafi, pia swala la Chege, kuna kipindi Chege alikuwa anamdisappoint Mbosso kwa kumwambia kwamba huko unakoenda sio mahali salama. Mbali na hayo yote pamoja na ya Zari the Boss Lady, kitu kingine ambacho kimevutia zaidi kwenye interview hiyo ni uwepo wa baba mzazi wa Diamondplatnumz. Hapa namwongelea mzee Abdu Jumaa, alikuwa amekaa hapa then Diamondplatnumz yuko hapa, so interview ilifana kupita maelezo. E bana, ni tabu tena tabu kweli kweli. Richard Martin, msanii wa muziki wa Bongo Flava, as you know, alitoka ndani ya record label ya WCB Wasafi mwaka 2018 na kuamua kufungua record label yake mwenyewe inayoitwa Billionaire Kid. Nadhani mpaka sasa ina msanii mmoja tu ambaye anafahamika ambaye ni yeye mwenyewe. Na akiwa chini ya Billionaire Kid ameweza kuachia ngoma kadha wa kadha, japo ngoma ambazo ameachia hivi karibuni hazijafanya vizuri na baadhi ya watu kuanza kusema kwamba kumekuwa na tetesi za kwamba Richmavoko anataka kurejea mjengoni, yani anataka kurudi pale WCB Wasafi na kuibia siri. Kumbe sio siri Cause Diamond pia ameliongea kwenye hiyo interview ambayo ameifanya siku ya jana. Sasa baada ya maneno kuwa mengi sana kwamba Richmavoko amekuwa akiomba msamaha aweze kurejea ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi, Diamondplatnumz leo hii baada ya kuulizwa, not leo hii kumradhi, Diamondplatnumz siku ya jana baada ya kuulizwa amesema kwamba yeye mwenyewe anasikia kwamba Richmavoko anaomba msamaha aweze kurejea kundini. So yeye mwenyewe anasikia, lakini bado hajapata taarifa kamili kutoka kwa Richmavoko yeye mwenyewe. So anasikia pia kwamba Richmavoko anaomba msamaha, yani anapitia kwa viongozi kuomba msamaha aweze kurejea kundini. Ni habari ambazo zilikuwa ni za chini ya carpet, lakini siku ya jana Diamondplatnumz mwenyewe ameweka wazi. Nisiwe mwongeaji sana, unajua kuna watu waga wanasema kwamba Middle Simba bana, wewe unaongea sana, huenda vingine unatudanganya. Basi nisiwe mwongeaji sana, msikilize hapa Diamond mwenyewe akiongea, then nitarudi na story nyingine kadha wa kadha. Usitoke hapo ulipo.
Machi 14, Richmavoko aliposti picha kwenye Instagram na nafikiri caption yake alisema kwamba hii ni siku ya mwisho ya maisha yake, you understand? Lakini kuna story ambazo zipo kwamba Richmavoko amejaribu kupita kwa watu wa chini huku WCB na kuomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya. Hizo ni story ambazo zipo kwa kile ambacho kilitokea. Ni kweli umepata hizo story kwamba Richmavoko alikuja kuomba msamaha WCB au hamna chochote ambacho kimekupitia kwenye masikio yako kuhusiana na yeye?
Ila Jonijo, kabla hatujafika huko, mi nadhani Diamond hajawahi kuzungumzia issue ya Richmavoko.
Yeah.
By the way.
Labda tungejua what happened mpaka Richmavoko sasa hivi hatumuoni WCB na hizo story je, za yeye kutubu anasema ni kweli?
Yeah, na hizo story za yeye kuomba msamaha kwa sababu baada ya hizo story kuwepo, watu waliona pia Harmonize akiposti anamtagi Richmavoko, anakuja Lava Lava naye ana comment anamtagi Richmavoko, kwa watu wakaona mjomba anarudi labda, kwa sababu tumeona tags zinaanza kutembea.
Yeah.
Mimi nafikiri kama nilivyosema mwanzo, mimi kama personal, kama Nasibu, kama Diamond, Mwenyezi Mungu aliponipa nafasi ya kuweza kufanikiwa kwenye masuala ya muziki, nikasema siwezi kwenda peke yangu.
Yeah.
Nafasi niliyoipata kidogo changu hichi, nitaungana na ndugu zangu, tushikane wote.
For sure.
Wote, kila mtu atengeneze ukubwa na atengeneze riziki kwenye upande wake, aweze kusaidia familia, sio?
Yeah.
So na imaanishi mtu akiwepo kwa WCB hatakiwi kutoka, au mtu akiwepo anafanya kazi na mimi kwa namna hatakiwi kutoka. Hapana, kila mtu ana haki anapokuwa na vision fulani, bwana mimi na vision ya kufanya kitu fulani, nataka nifanye kitu fulani, anaruhusiwa kwenda kufanya, shida kwa makini.
Yeah.
Yeah.
So nafikiri ilifika time yeye kama alikuwa kuna vitu vision anaona anataka kufanya ile yake inaitwa Rich nini ile
Billionaire Kid.
Billionaire Kid.
Billionaire Kid, shida kwa makini eh?
Billionaire Kid.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Na ukiwa mtu utaki afanye hivyo, na maana utakuwa na roho mbaya sana. Yaani kwa nini utaki hivyo mwenzako, si ukashaona na yeye anaweza kufanya kitu akashika na watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo unatakaje? Yaani una roho mbaya.
Mhm.
Kuna blessings zote zikatokea, japo tu mwanzo pengine labda wakati namna ya uanzaji watu wengine labda tafsiri tofauti, ila mimi niko very understand, yani nili understand vizuri tu. Na sasa hivi maskini Mungu hapo amefungua record label yake na anatoa ngoma zake, vitu vinaenda fresh tu, na kuna wasanii wengine pia wako chini yake nafikiri, na mimi naamini wanafanya tu vizuri.
Mm.
So na kama ulivyosikia, mimi nilisikia pia, niliambiwa na mmoja wa kiongozi.
Kwamba anaomba msamaha.
Kwamba anaomba msamaha.
Yaani wewe sijui umesikia vipi? Na kama ukusikia
Na wewe kumbe taarifa ya kuomba msamaha ilikufikia na ulisikia.
kama hizo, mimi nilisikia tu taarifa. Sasa sio mtu kuomba msamaha.
Mlikaa chini kumdiscuss anyway?
Au ukisema msamaha inamaanisha kama hapa pengine hapa alikuwa amekosea kitu. Hapana.
Yeah.
Nilipewa taarifa kama tu bwana hapa. Niliambiwa, mimi nilisikia tu taarifa ambayo siwezi kusema ni za ukweli, lakini nilisikia tu kama atakuja nyumbani. Nikamwambia nyinyi viongozi mnachotaka kufanya ni nyinyi. Yaani mimi nilivyo kwanza nikikaga na wasanii ni talent, sio sisi ni washikaji.
Mm.
Kwa hatuwezi kugombana kwa sababu ya hela, hatuwezi kugombana kwa sababu ya nafasi, nyadhifa, hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa sipo, nimekuja leo nitaondoka, atakuja mtu mwingine hivyo.
Yeah.
So nilisikia kama wewe, lakini sija kusikia kutoka mdomoni mwake au sehemu nyingine yote, so siwezi kuzithibitisha, mimi sifahamu chochote.
Naam, kama ulivyomsikia huyo ni Diamondplatnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava, akiongelea hilo swala la Richmavoko. Swala lingine ambalo nataka kuliongelea hapa ni swala la Zari the Boss Lady. Diamondplatnumz pia amechafua hali ya hewa mitandaoni baada ya kumwongelea mzazi mwenzake, I mean Zari the Boss Lady. Sasa kwenye huu upande wa Zari sitaki kuwa mwongeaji sana, naomba nikuachie wewe hapo ukae ukimsikiliza Diamondplatnumz akifunguka hapa mwanzo mwenga kuhusu Zari the Boss Lady, then nitarudi na majibu ya Zari the Boss Lady kwa haya ambayo ataenda kuyafunguka Diamondplatnumz.
Ya mwezi umeshepu, atatueleza.
Uh-huh.
Well, unajua hapa katikati kidogo kuna vitu vimetokea tukatengana kati ya mimi na mzazi mwenzangu, watu wangu wa South Africa.
Mhm.
Lakini mimi napotengana na mtu ni mtu ambaye nakuwa niko very understandable. Mimi naonaga yani mahusiano mimi siamini hata kama mtu anaweza kukaa naye milele. Pengine anaweza katokea mkata. Yani lazima ulitegemee, ni kama kifo.
Ndio.
Yani kaje tu kama anaweza katokea siku labda tukatengana. So unapotengana mtu yote mimi nakuwa nalipokea na sina tatizo nalo.
Mm.
Lakini baada ya matengano inawezekana labda kwa mwenzangu ilikuwa iko tofauti kwa sababu ilikuwa ana play fair kwenye social media, lakini chini anakuwa ukihalisia afanye hivyo anachokisema
Mm.
For real?
ya, kwa sababu tuanza kuwa na baada ya matengano pale mimi kuna tuma fikia kila mwezi mimi natuma buku mbili dola ujue, kama milioni 4 kwa
Mm. Yo.
Oh no.
milioni 4.5. Of course nasema kama kuna miezi kama miwili mitatu sijatuma, sidanganyi, naongea ukweli na nitazungumza kwa sababu gani. So ikawa kila mwezi mimi natuma tu kama kawaida na nafanya duty zangu kama
Mhm.
Baba.
pale mimi nimenunua nyumba, na tangia baada ya kutirafiana sikutaka kusema kwamba oh umetirafiana kwa nyumba yangu jikatae. Unajua hivyo ni ushamba.
Mm.
Yeah.
Kuna nyumba watoto zangu wanakaa, au ningesema bwana, kwa sababu mimi naweza kusema naiuza juu kwa juu kwa sababu I have all the documents and everything. Naweza nikachukua tu mtu nikamuuzia tu mtu, watu
Okay.
Yeah.
wakafika pale, bwana nyumba Diamond ameiuza, watu wanatolewa. But at the end of the day kuna watoto zangu wako pale.
Yeah.
Kwa hiyo nini ni hasira za kijinga, yani ni ujinga ambao uko pale.
Yeah. Kweli.
So baada ya kutokea hivyo vitu, kukawa katikati inapokuja swala lake kuhusiana na swala la watoto, mama mtu anakuwa tu ushirikiano, sio unanielewa?
Yeah.
Lakini mimi kwa akili yangu ndogo nikajua mara nyingi unapotengana na mzazi mwenzako anatumia watoto kama kukuadhibu, kama kukukomesha. So nika basa so akawa kwanza mwanzo nilimwambia naomba namba ya mawasiliano, ni unawasiliana na mtu hapa kuhusiana na watoto.
Mm.
Namba ya mawasiliano yeye akakataa yani akawa kwa sababu nikasema basi nimpigie hata wiki tatu hapo. Kwa sababu huwezi kuona mtu mshatengana, huwezi kumpigia mara kwa mara kuongea na watoto.
Anaweza kuona kama unamsumbua.
Okay.
Yeye ni mwanamke alafu pia
Yeah.
Mm.
ana haki ya kuona mwanaume. Kwa anaweza kuwa na mwanaume wake eti mimi napiga simu nataka kuongea na watoto.
True.
It doesn't sound good.
Mm.
Unaona kabisa kama jamaa anang'ang'ania, anakaa king'ang'anizi.
Yeah.
So kwani nikipiga wazi alipokelewi. Ukiacha hapo kwa kuna mtoto wake mwingine wa kiume, kwamba basi naweza kuwa nampigia mtoto wako wa kiume niongee na watoto zangu.
So nikimpigia ama mtoto mtu apokei, ama nikamwambia ukiona kina Tiffah naomba nizungumze pia. Hani ushirikiano utoke, unaelewa?
Unajaribu kufight.
Yeah.
Najaribu kufight. Mimi na kile swala duty zangu nazifanya kama kawaida.
Yeah.
Mm.
Nikaona sasa mbona inatengenezwa hivyo? So ukitaka kuona watoto naambiwa kama sema uende South.
Du.
Okay. Sawa, nitakuja South ninapokuwa, lakini sasa mimi nafanya kazi, huwezi kusema muda wote nije South, ni uongo. Na ukienda South mimi nasafiri business, siwezi kwenda peke yangu. Kuna kuna kuona watoto na kurudi ukapotea hata milioni 8. Yaani ukiachia mazagazaga na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini sometimes unakuwa uko free, unaongea nao kwenye simu daily, unapiga video call.
Video calls.
Yeah, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Mm.
Ikaenda nikaona sasa mbona inatengenezwa hivyo? Kwa hiyo nilipoona access ya kutaka ku alafu huku aka kwenye social media vimeandikwa kwamba Diamond sio anataka kuonana na watoto wake nini. Sasa unamuomba access ya kuongea na watoto kwenye simu, simu yake yeye hawatawezi kuwasiliana kwa sababu watoto.
Mm. Mm.
Napiga kupitia simu ya wiki tatu, anaminya wiki tatu asipokee. Watoto mtoto wake kiume nipigie watoto zangu hataki sana, kaona isiyo tabu, pengine hataki, nikajikausha zangu.
Yeah. Eh.
Ilikuwa ni swala ambalo limeniuma,
So, uh-huh.
Mhm.
ila kama ukausha kaenda. Basi kafika tamu Tiffah alikuwa na passport ya Kitanzania, alafu kiuhalali alivyokuwa amekaa kule alikuwa ame overstay. Kwa overstay maana alikuwa amezidisha muda.
Mm.
Okay.
Kwa kuzidisha muda alikuwa anatakiwa, yani pale ilikuwa kuna solution mbili.
Mhm.
Akitoka na maana amedipotiwa arudi mpaka mwaka 2020.
Do.
Du.
Alafu kumbuka ushaweza kuwa na mamake.
Yeah. Na iko shule nini?
Au kwa ili aweze kuwa anaweza kusafiri tena labda na passport ya South Africa.
Mm. Okay.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi mimi nikasaini kwa sababu nilikuwa naona alikuwa kuna mizinguzi mingi, nikasema huyu nitamdeport mtoto kwa sababu nilikuwa naweza kupiga simu immigration. Mwanangu Mtanzania upo huko hata kurudishwa. Naomba mdeport, angedipotiwa angekuja Tiffah angeishi Tanzania, angeishi maisha mazuri kwa sababu babake star, sina
Oh, you
Yo.
njaa, unaelewa?
already know. Mtoto mwenyewe star.
Oh.
Mimi mwenyewe nimekulia maisha haya lakini nimekulia fresh.
Unajua Tiffah anaongoza kwa likes Insta, eh?
Eh.
Na followers.
Kwa hiyo nikaona lakini kwa nini mdeport mtoto aletwe huko kilazima? Basi mamake akasema bana, itabidi tushughulikie masuala ya kupitia kupata passport. Passport ikabidi mimi nikasaini mwanangu apewe passport ya South Africa. Imagine, yani unamtaifisha mtoto kwa sio Mtanzania unajua.
Du. Mm.
Kwa mimi nikasaini mwanangu awe Msouth, baridi poa. Apewe passport ya South Africa ili aweze kusafiri, anaweza kusafiri, ili asiishi kimashaka, ili akaja kukamatwa tena arudishwe.
Ah. Okay.
Mm.
Yeah.
Mm.
Tuongeze kitu hapo. Hii whole mission ya wewe kutokupata uhuru na watoto wako ukamsainia mpaka kawa South Africa for now, nationality yake, haikufikia pahala ukatamani kudemand custody ya watoto, labda
Mm.
Kwa hiyo nakuja huko,
mgawane custody? Aha.
Okay.
nakuja.
Twende sasa.
Nakubali na sababu zilizozuia hujatuma mpunga pia.
So all that time, yeah.
Aha.
All the time mimi natuma kila mwezi dola buku mbili bro.
Alafu kuna muda ukakata upepo.
Sasa ikaenda ukakata hivi.
Kama miezi 3.
Aha.
Imekuja baada ya kupata na bwana bibi, basi mtoto apate passport, akipata passport itakuwa rahisi hata kama wewe una kazi, watoto kwa wanakuja Tanzania. Sio kwa makini.
Yeah.
Yeah.
Sasa inabidi nikae.
Wakasafirishwa wakawa wanakuja nyumbani Tanzania na nini.
Mm.
Sasa wakati tunafanya Wasafi Festival, wale walikuwa wanafunga shule walikuwa wanatakiwa waje.
Mm.
Mimi nikasaini akapata passport nini? Watoto wanatakiwa waje ili mwezi wa 12 wa spend time na mimi.
Na baba.
Kweli,
Oh.
Yeah.
yes.
Baada ya kusaini kutoka passport yule, mama wao akachange.
Du.
Sikize, akasema kwamba watoto hawezi kusafiri, sasa sema watasafiri na begi tatu, wanaenda Uganda, wakienda Uganda, alafu mtu anaenda kuwachukua kule.
Mm.
Haya. Walipopata passport, mama wao anaona kabadilika, anasema tena watoto hawezi kusafiri begi tatu cha South. Sasa cha South wewe ulikuwa unajua kama watakiwa waje.
Mm.
Basi nikaona pengine hajataka kwa sababu alikuwa anatakiwa anakuja, mimi nilikuwa napanda naye hata kwenye show yangu Nairobi nilikuwa napanda na Tiffah ile.
Yeah.
Oh.
Nikaona anyway basi nikamwambia sasa mama akawa sometimes na stress, naambia siku stress kwa sababu anafanya makusudi akukomoe. So nao ukijiweka hivyo mwache, labda anataka kuwakumbatia mwache.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ikafika ikatakiwa watoto waje tena mwezi wa pili, sio mwezi wa tatu kwa anafunga shule.
Mm.
Shule kwa makini.
Yeah.
Mhm.
Haya, takiwa kwa hiyo mwezi wa tatu. Kwanza akasema watoto kule wapo Uganda hawawezi kuja kwa sababu mtu wafuate warudi tena Sauzi waje na begi tatu wao. Nikamwambia sawa, voenda Sauzi kuja begi tatu, akasema oh, nimesahau kumbe shule imefunguliwa. Sio kwa makini, nikaona ushaelewa
Ah, hizo ni drama ise.
Lakini kabla hujaendelea Diamond, nataka nifahamu kwamba hii issue yote ambayo inaendelea, was it ni kitu ya recent ambayo imetokea recent? Kwa sababu I recall mwaka jana kwenye mwezi wa 5 wa 6 hivi kitu kama hicho, tulienda South Africa. Unajua Na Babtale, si ndio?
Yeah.
Naye alikuwa South Africa na aliweka kabisa wazi kwenye social media kwamba lengo ni kuwapatanisha, kwa sababu you guys inasemekana mlikuwa muongei kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo lengo ni kuwapatanisha nyie ili muweze kulea watoto wenu vizuri, si ndio? And probably we hope ile kitu ilifanikiwa kwa sababu pia alirudisha
Nitawahadisia hiyo pia kwa sababu sija kusema popote. Nitawahadisia hiyo pia.
Aha.
Okay.
Nitawahadisia.
Sawa.
So ikafika katika watoto waje mwezi wa tatu, walipotakiwa mwezi wa tatu kama kawaida mama ndo anapresha bwana nataka wajukuu waje, mama sina tatizo, lakini mama yeye mwenyewe sio mtaka kuwataka watoto waje. Kwa hiyo kufika Mwezi wa tatu watoto wanatakiwa kuja pia.
Mm.
Anasema sijui watoto hawawezi kuja, labda aje nao yeye.
Kwako.
Ushaelewa kwa makini aje yeye. Sasa namwambia mama, mimi na mahusiano. Yeye ukisema yeye aje na watoto huku, si simple tu.
Mm.
Mama unaenda unawachukua unakuja nao.
Yeah.
Mama unawachukua ukitaka mtoto mimi anakuja nacho, kwa nini mpaka mama mtu wewe walete?
Eh.
Wakati mwanzo tulikubaliana watakuja na wewe utawafuata, baada ya wewe kuwafuata watakuja Tanzania, baada ya watarudishwa. Ni kwa mama huyo sio mtu ambaye anataka watoto waje.
Yeah.
Mimi mwenyewe anakataza access ya mawasiliano sasa nini?
Mhm.
Muachie, ukitaka kumfuatilia sana anaona kama anakukomesha kupitia watoto.
Yeah.
Yeah.
Watoto wako watabaki kuwa watoto wako tu. Yaani watabaki kuwa watoto wako. Kwa ni kwamba msitengeze mazingira ya kwa mimi sio muongeaji mitandaoni.
Mhm.
Naona kuna vitu vingi vinawekwa. Afu mimi tangia kwa mahusiano yetu tumepishana. Sija hata kurusha kijembe. Mimi sinaga hivyo.
Yeah.
Labda nilikuja juzi masuala ya utani ya mpira hivi labda.
Baada ya Black Rose. Mm.
Lakini mimi sijai kurusha vijembe. Si kwa sababu naamini ukishatengana kila mtu anatakiwa afanye shughuli zake. Na nimekuwa nikifanya shughuli zangu.
Yeah.
Sometimes siongee kiubaya, sometimes naona kuna vijembe, anakuwa anavirusha, ana nini.
Mm. Mm.
Lakini namuelewa. Sasa sometimes unahisi kama mwenzangu bado tu ina maana ana ni hate. Vitu vilishapitaga, kila mtu kishachukua njia yake.
Mm.
So kuna watoto pale katikati, mkiweka chuki, yani ukiweka mtu kwenye mind mimi, yani mimi ukini mind it doesn't make sense kwangu mimi.
Mtashindwa kuwalea watoto.
Na kiukweli kabisa nafikiri hiyo vitu vilianza baada ya kuonekana sana na serious relationship.
Yeah.
Tanasha.
Mwanzo nilipokuwa sina relationship kwa kuna nilivyoanzikana kama huyu ana mahusiano yake maalum. Ndio vikaanza drama. Mimi siwezagi hizo, yani mimi si hata kugombana kwa sababu ya watoto, ni watoto wetu
Yeah. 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 Mm.
For sure.
watakuwepo. So kiukweli wakati nilipomwambia natakiwa watoto waje, alipokuwa anazuia watoto wasije, nikaona okay, kwa sasa mimi hutaki mimi watoto waje kwa nyumba yangu nakaa hivi fresh.
Mm.
Mimi natuma buku mbili kila mwezi au vibaya.
Yeah.
Kwa takiwa waje, basi ahudumiwe kila kitu. Hivyo sometimes sikakaa afu kama miezi kadhaa. Nikaona ni ujinga, sijatuma mimi hela kama miezi mitatu.
Mm.
Nikamwambia mwanasheria, mcheki, mwambie kwamba atume gharama zote. Tena nafikiri mwezi jana.
Mhm.
Jana mwezi juzi.
Mm.
Atume gharama zote, akupe account number ya shule, account number sio ya nini, ya huduma zote za pale ziwe zinatumwa direct, sio kumtumia hela mkononi.
Okay.
Aka kimokijia mwana shida yangu hapo ukiongea naye
Kakaa kimya mpaka leo.
Watu wameamua tulie.
akujibu.
Na nataka nifahamu hizo drama ambazo anakuletea ni anakuletea wewe tu au mpaka Bibi Tifa, yani mamako mzazi?
Okay. Wakati nilipoanza mahusiano rasmi, unajua yeye wanasemaga sana bi mkubwa, anampigiaga bi mkubwa kuongea na watoto kila siku.
Mm. Mm.
Wakati nilipoanza mahusiano rasmi, akakata mawasiliano na mama. Akamtumia picha wala ampigia, ni mama akimpigia apokee.
Yo.
So nikamwambia tu mama, kwa sababu nimeanza mahusiano yamekuwa kila mtu anafahamu. So yani elewe, usimchukie tena na yeye. Fresh baada ya muda itaka fresh. Baada ya muda nafikiri sasa vikishazoea na anapigia hata juzi kwa kwenye nyumbani pale mama akawa anaongea naye na watoto.
Yeah.
Yaani mimi bro ilivyo, mimi nikitengana na mtu, kwanza napokuwa na mahusiano kwangu mimi nashukuru Mungu. Kwa sababu mtu asipokuwa na mahusiano anakuwa anakuchukia. Au wewe kile kitu unachokifanya watu wanachukia, unaona kama umemwacha mwenzako amefanya hivi.
Mm. Mm.
Yaani unakaa si mwenzako amefanya hivi.
Mm.
Kila mtu yuko na mahusiano yake, Mwenyezi Mungu asaidie kila mahusiano yana baraka zake na watu wanakuwa kwenye penzi yao.
Mm. Mm.
So ikija masuala ya watoto afu mtu anaona it doesn't make sense.
Yeah.
Mambo ya kizamani.
Yeah, alafu sasa hivi like mambo ni mengi and stuff like that. Lakini will there be a time ambapo utawatambulisha watoto kwa Tinashe mama yao, Tinasha
Tanasha.
Of course yeye hakuwa hana tatizo Tanasha, na hata pengine labda kutaka kuja watoto labda angejua angekuja, labda angejua ningepiga na kudeli, nataka kudeli na Tanasha nini.
wakija? Oh.
Eh, eh.
Me, I don't have a problem. Kwa mfano nikwambie, sasa hivi pale nyumbani naonaga sometimes clip anakuwa ujaga na boyfriend wake, watoto wangu wako naye.
Yeah, boyfriend wake. Ndio nilichokuwa nataka nikuulize by the way.
Kwangu mimi ni faraja kwa sababu imagine akiwa na boyfriend ambaye hayuko vizuri, watoto wangu watakuwa na baba wa kambo ambaye hayuko vizuri. Kwa hiyo akipata boyfriend ambaye yuko smart, watoto wangu wanakuwa na uncle smart.
Yeah. Yupo vizuri. Mm. Yes.
Kwa hiyo inakuwa ipo hivyo.
Nakubali.
Kwa hiyo Diamond, you mean kwamba you're just fine with
Ukiwa mtu mwingine, mimi am cool. Ingekuwa mtu mwingine ninge hate, sio anakuja labda home pale anafanya nyumbani kwangu.
Ungechukua watoto wako kama usepe.
Come on. Mwisho wa siku unapoachana na mtu, unataka sawe peke yake, asiwe na mahusiano.
Mm.
Lazima awe na mahusiano.
Mm.
Stan.
Ila akipata mahusiano bora kama mna watoto ni bora zaidi, kwa sababu watoto wanakuwa katika mikono walikuwa salama.
Mm.
Ila sasa kuna upande mwingine kwa wanawake wa kupokea kwa mwanaume na kwa watakaji ile kulikubali. Ndio inakuwa hivyo.
Lakini pia kwa watu ambavyo walikopo taswira ambayo ipo kwa macho ya watu na masikio ya watu kwamba Zari nacheza nayo, nacheza nayo, nacheza nayo.
Cheza na mic, cheza na mic mtu imara.
Naam.
Barabara hapa tupo. Sasa Zari anaonekana kama vile ni dada fulani ambaye ni wa heshima wala hana mambo mengi na nini.
Yeah.
Tunataka kujua kwa ndani kidogo. Kipindi kile ambacho mlikuwa naye, alikuwa na ujinga ujinga fulani hivi, message ya nani, mbona nani, sijui mambo kama hayo hivyo.
Drama.
Drama drama zile. Au kesi hizo ulikuwa unakutana nazo tu wewe tu?
Kwa sababu kiuhalisia according to story yako inaonekana kwamba ni mtu dramatic fulani, drama queen fulani.
Wivu sana.
Okay, mimi niambie ni ukweli. Yeye kwanza mimi wakati tuko kwenye mahusiano naye hakuwa mtu ambaye ni mambo mengi. Naongea kiukweli, right? Hakuwa mtu mwenye mambo mengi, ni mtu ambaye alikuwa ananipenda na alikuwa ananipenda kweli kweli.
Yeah.
Ila tu mimi mwenyewe pale nilikuwa bado na mambo yangu mengi. Kiuhalali, right? Yeah.
Katika ujana wako.
Ujana nilikuwa na mambo yangu mengi.
Yaani kaona kama mnamzungusha sana, bora waambie.
Bora tu atuchane ukweli.
Na naongea ukweli. Na kiwa ukweli wa Mwenyezi Mungu kutoka moyoni mwangu, nafikiri pengine the way alivyokuwa ananipenda yeye sio kama nilivyokuwa nampenda mimi sana, ushaelewa.
Yeah.
Ila nilikuwa ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu nilikuwa mtu ambaye namheshimu kwa sababu amenizalia.
Yeah.
So nilikuwa na mapenzi naye, sisema kwa simpendi itakuwa ni uongo, lakini yeye mwenzangu alikuwa amenizidi mapenzi sana.
Yeah.
So na mimi niko na vitu vangu vya kijinga navifanya. Kitu ambacho ashawahi kunifanyia kilikuwa ni kibaya.
Yeah. Yeah.
Unajua alikuwa na date na Peter P Square yule.
Oho.
Oh, eti?
Yeah.
Hizo rumors ni za kweli?
Ngoja nakuja. Nakuja, yeah, of course.
Hizo rumors ni za kweli?
Of course nishakuta hadi message nikamwambia kabla hata mimi kuwa na mtoto, isha mtoto, kutoa message nikamwambia ah.
Okay.
Kwa sababu aliacha simu yake afu nikaongea nikaona huyu si Peter huyu.
Okay. Mama.
Nikafungua nikasoma. Hapo alipokuja nikamsikiliza akanaongea, nikamwambia wewe kumbe
Afu wale si washikaji zako wale jamani.
Mmefanya ngoma pamoja.
una date na huyu jamaa unanizunguka. Lakini mimi nikachukua tu baridi. Nikiacha hivyo, mimi yani so mimi kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi nikaona ah baridi tu poa.
Kwa hiyo Diamond unataka kusema aha,
Nakupa ya pili.
Swala la Peter afu hatujamaliza Peter,
aha. Hilo la Peter ndo nataka nirudi hapo hapo.
Nakupa ya pili.
hatujamaliza Peter kaka.
Eh?
Sio poa kumbuka.
Nakupa ya pili.
Eh.
Yaani Kalito, Calypso, tulia.
Peter.
Wakati tuna date pia.
Aha.
Wakati tuna date pia. Wakati tuna date,
Aha.
trainer wake alikuwa anamtrain.
Oh.
Alikuwa na date naye.
Mama.
Alafu alikuwa anakuja mpaka nyumbani kwangu.
Trainer alikuwa trainer wa nini?
Haiwezekani.
Trainer sio mazoezi majimu mpaka nyumbani
Eh, tizi.
Hey.
kwangu. Mimi mpaka picha zingine ninazo.
Oh, yeah.
Ila mimi sio mtu wa kujifanya. Mimi sijui, mimi siongei hata wanaambia kina Kadomu. Sasa hiyo mbona vitu vingine vizungumze naambia ah, yeah, it doesn't make sense. So ishatokeaga hiyo situation, ushaelewa?
Dude.
Yeah, nikaona tu mimi ni ninazo vitu.
Tutazipata leo.
No way. So nikaona bana fresh tu. So sikuwa kuweka hivyo.
Mm.
Lakini kiukweli licha ya mambo yote pengine labda mimi nilikuwa ni chanzo kwa sababu mimi nilikuwa ni mwendawazimu kweli kweli. Na yeye alikuwa ananipenda sana, ila
Yeah.
Mm.
mimi nilikuwa nampenda ila sio kama anavyonipenda yeye.
Mm.
Ilivyotokea mpaka ile issue ilivyokuja kutokea ile nini? Mimi sikudanganyi, mimi naambia ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mimi sija kuacha na mwanamke na kudekeza.
Preach.
Nakubali.
Yaani kama mimi sija kuacha na mwanamke.
Kweli?
Unaanzaje sasa Alia?
Ila mimi ilivyo napokuwa kwenye mahusiano, mwanamke akinitilafia na
Mwenzangu.
Mm.
mchapa matukio mpaka anaondoka mwenyewe. Na mimi niko hivyo. Sikwambii kama nenda, ila nitakupiga matukio hayo ambapo mwisho wa siku mwenyewe unaona ngoja niondoke zangu.
Mm. Akufukuzia kwa toka.
Mimi niko hivyo.
Aya, mi naomba unijibu swali langu.
Sure.
Wewe ndo Zari kucheat ndo kulisababisha wewe ucharuke ama wewe ulianza kucheat ndo kukamsababisha Zari kucharuka? What's the story there?
Hapa naambiwa sasa kuhusu Zari, naona kama unazidi kuongea sana tafadhali.
Ah, tunarudi nyuma, nataka kujua kwamba nani alimwanza mwenzie, alianza Zari ama alianza Platnumz
Napenda
Okay, sijamaliza tu hata hapo.
mwenyewe? Ehe.
Sawa.
Kono Sotonyo, nakubali wewe.
Sijamaliza.
Oyo.
Ah.
Yaani mimi bro, mimi jue mimi sio muongei sipenagi kwa sababu at the end of the day yule pale mimi ni mzazi mwenzangu. So sababu tu umeniuliza kuna baadhi ya vitu vya kitambo sio kuvisemaga.
True, true, true.
Nasema tu kidogo.
Yes.
Na inabidi watu
Hawajui, watu hawajui.
Sema kidogo
wajue.
Ah, sio vizuri kwa sababu hapana, hapana, hapana.
sasa.
Inabidi watu wajue kweli.
Sema tu nawaambia kwa sababu ilibidi niseke vitu vingine viwaze watu wajue. Sababu mtu mwingine anaweza kaka kimya kana Diamond ile. Mimi naona kama mzinguaji ila mimi sizinguagi mpaka mtu aanze kunizingua.
Yeah.
Na sisemi labda yale nizingua, hapana. Katika mahusiano yangu mimi na yeye, mimi ndo nilikuwa mzinguaji kuliko yeye kwa sababu alikuwa yuko smart, alikuwa wife material, ni vizuri kabisa.
Okay.
Sema tu kikubwa ambacho pengine kilisababisha mambo yote kutokea. Wakati huko kwenye mahusiano tunaanza unajua ile kama masiala masiala nini, ikaja ye Tiffah. Ilipokuja Tiffah ikawa nenda mimba ya pili, nikamwambia mimi nafikiri sasa hivi tukae Tanzania, tukae wote kwa sababu kikaa mbali, kwangu mimi mtihani kidogo, umeelewa?
Mm.
Yeah, kweli kweli.
Na mtihani kwa sababu gani? Mimi bado kijana, afu mimi star kweli kweli, afu ani mademu mimi wanazimia kweli kweli. Kwa hiyo mimi unanipa mtihani ikiwa nimetoka ofisini narudi nyumbani, sina mtu mpenzi wangu, wewe upo SA, tunaongea kwenye simu. Nitavumilia wiki moja mbili, lakini nenda nashindwa.
Na
Yeah.
Tutafute namna.
ukizingatia ujana unasumbua.
Tutafute namna wewe uishi Tanzania. Kama unataka kufanya biashara mimi niambie nitakusaidia, wewe unataka kufanya kitu gani?
Yeah.
Yaani hivyo.
Mm.
Akasema sawa, lakini the more days goes zinazidi kwenda, akawa sio mwenye kuonyesha mwenye kutaka kuishi Tanzania. Sasa siku zinazidi kwenda, au vipi?
Mnakaa mwezi, mwezi na nusu hamjaonana. Ndio hapo sasa vijini vikaanza kuingia katikati.
Kwa kweli.
Ndio nikaanza kufanya vitu. Kwa hiyo ndio yani shetani akaanza kuniingia hapo.
Shetani akakupitia.
Binadamu.
Naam, hiyo ilikuwa ni kauli ya Diamond Platnumz. Sasa Zari the Boss Lady, japo interview ilikuwa inafanyika hapa Afrika Mashariki, lakini kumbe pia naye alikuwa anaifuatilia live bila chenga. So ni dhahiri kwamba anamkubali sana huyu mwamba. Na punde tu mara baada ya Diamond Platnumz kuongea maneno yake, ye pia alipost kupitia Instagram page yake. Kama hujasikia vizuri, Diamond amedai kwamba Zari alikuwa akichepuka na yule jamaa Peter P Square, jamaa fulani anayejua kucheza sana, alikuwa kwenye kundi lile la P Square. So Diamond mara baada ya kusema kwamba Zari alikuwa akichepuka na Peter, Zari amekana hizo shutuma, naweza kuziita shutuma au kashfa, na kusema kwamba amekuwa mtu ambaye hachepuki chepuki wala hakuwahi kuchepuka kipindi ambacho alikuwa date na Diamond Platnumz. Pia kuhusu watoto amefunguka Zari the Boss Lady na kumpa onyo la mwisho Diamond Platnumz kwamba endapo akiendelea kuongea basi atamfanya ongee, na akiongea huenda Diamond akazimika kabisa. Sitaki kuwa mwongeaji sana, naomba tumsikilize hapa malkia wetu Zari the Boss Lady all the way kutoka UG. Right now Diamond Platnumz ameunganisha Tanzania, Kenya, Uganda, bado Rwanda, Burundi, Oman na nchi nyingine kadha wa kadha. So hizo nchi pia huenda Diamond Platnumz akaziunganisha. Bana, tumsikilize hapa Zari the Boss Lady, then are we gonna be back.
From my side, yani tumekusahau, you don't exist. You have no contact with your kids because you decided to. Your ego does not let you. Also, we emotionally don't get any support from you, financial support. So I do not understand where you get the audacity to go on national radio in your own country and start accusing me of having all these affairs that I never did, when you knew the whole time you had a girl sleeping in my bed, our bed, the house that I furnished, and you just went around. Now you are on national radio talking about me. You know what? R.I.P. her soul. My mama raised me better than that. But do not push the buttons, because when I start talking about you, honey, you will hide. You will hide. So, yes, to wrap this up, out of respect, I will suggest for the kids that we had together, you just stay in your lane, keep doing you, we doing us. We clearly doing us and we're doing good. So please just don't. It is not my place. I never wanted to address the issues besides saying, here's a black rose, it's over, and that is it. But everybody, the whole nation and the continent saw exactly what you did. And now you want to justify your wrongs by claiming I had an affair. If I really had affairs while I was with you, I sacrificed the two kids that I had with you, that they would die if I really ever cheated on you. So I'm going to leave it here and I say, yeah, we good, and please keep doing you. All right. All right, let's get a few things straight. I was about to sleep and people started sending me all these voice notes about Nasibu, how he went on his radio tarnishing me, how I had a relationship with P Square, my personal trainer, and all those things. And I'm just here thinking, if you guys are going to believe a word coming from a man like him, the same guy who denied his own blood, running on radio, doing a tour, asking Julie's mom, mwenye mimba hatoke, sijui nini nini. And if you're going to believe this guy, then, you are all stupid just like him. So naomba tuheshimiane, stay where you are. I am where I am. We're doing okay without you and the kids. Naomba tuheshimiane, please. Did I say last? No, that was last but not least. About the kids coming to Tanzania, I'm going to address this through media, social media again, just like you're doing. They couldn't come to Tanzania because you last saw your kids in October. You last spoke to them in October. You're not emotionally, physically, financially involved in these kids' lives. You did not expect me to just throw my kids on the flights and go. That's why my lawyer asked your lawyer to have a parental plan in place where you are involved in these kids' life. So if you ever needed them to come to Tanzania, it would be easy. You last saw these kids in October. All of a sudden you think I'm going to throw them on a flight? No, it doesn't work like that. It doesn't. So get your act together, grow some balls, and get some shit done, okay?
Huyo ni Zari the Boss Lady, mama amechafukwa huyo. Mama mwenye umri wa miaka 38. Kuna watu wamekuwa wakimsingizia kwamba ana miaka 40 na vitu kama hivyo. No, hana miaka 40, ana miaka 38 kwa mujibu wa maelezo yake. So hiyo 40 ni ya kwenu jamani. So hayo ndio yalikuwa maneno ya Zari the Boss Lady. Uona kipi cha kusema juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii right now? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. As I told you before, kwenye MIC, I mean mic, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young oji kabisa and COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Wanatumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema nawapendeni sana kupita maelezo. Nawapendeni kupita maelezo. Bana, bye bye. Till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.